Ninawashukuru sana sana kwa kuishi na nyinyi kwa kipindi hicho chote nikiwa mtendaji mkuu wa mkoa huu katika nafasi ya katibu tawala. Kwa kweli mliniheshimu, mkanipa nafasi ya kuongoza na mlikuwa mnatekeleza wajibu wenu chini ya maelekezo yangu, lakini matokeo yote ambayo yametokea kama mafanikio ni nyinyi ambao mlikuwa mmesababisha. Mimi kwangu kwa kweli nimefurahia kufanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Kwa namna ya pekee kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa imani kubwa kubwa sana ambayo ameonyesha kwangu kipindi chote hiki cha miaka 4 ambayo amekuwa akiongoza nchi yetu hii kwa kuniamini. Mtakumbuka alivyoingia madarakani mwaka 2021, aliniteua kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha. Akafanya pale kazi Wizara ya Fedha, baadaye akanihamishia Wizara ya Katiba na Sheria, na baadaye akanipeleka Wizara ya Nishati, na sasa hivi amenileta ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mimi nikuhakikishie tu ndugu yangu Kaspar, mambo yote ambayo ulikuwa unayasimamia mimi naanzia pale ulipoishia. Nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba nitaendelea kukupa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu yako kama alivyokuwa anafanya Bwana Kaspar hapa. Mimi nitaendeleza yale yote ambayo ulikuwa unatarajia kuyakamilisha katika kipindi cha utendaji wako katika sekretarieti ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nisisitize kwamba tuendelee kuwajibika, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, tuendelee kufanya kazi kwa tija, na kubwa zaidi tuzingatie STK, sheria, taratibu na kanuni.
Rasi huyu mimi alichonishinda kikubwa kilikuwa ni muda. Yeye saa 1 akashafika ofisini, anambia nishafanya vikao viwili. Umefanya saa ngapi tena vikao? Mimi ndo nafika zaidi. Ndio nakwambia nishafanya vikao viwili, amefanyaje hivyo vikao? Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye muda, lakini kudamka pia. Yeye sio anaamkaga saa ngapi, lakini saa 1, saa 1:30 yuko kazini. Basi kila mtu na staili yake, lakini alifanya mambo mengi ya ofisi hii yaliweza kwenda vizuri. Tunakupongeza na kukushukuru sana. Kwa hiyo niendelee kutoa heshima kwenu. Swala letu la kujituma kwenye kazi na wajibu wetu ni swala ambalo halina mjadala, ndio wajibu tuliowekewa.